Mkuu wa shule St. Mary's Secondary School. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa kwanza 2021. Ni siku ya kufungua shule kwa hapa St. Mary's. Tana kwa wanafunzi ni nzuri, wazazi wengi wanakuja kuwaleta watoto wao ili tuanze kuwafundisha.
Shule yetu ya St. Mary's kwa elimu ya mwanafunzi, haijalishi ni sekondari au primary. Na nimeona wazazi wengi kwa kuongea ukweli wanaipenda shule hii. Tuna watoto wengi sana ambayo inamaanisha kuwa wazazi wengi wanaipenda hii shule. Naweza kusema pia kwa mzazi unaonisikiliza, mimi nikuombe mlete mtoto wako St. Mary's, na sio kuwa utakuwa umepoteza ada yako, hela yako bure. Hapana. Wewe mwenyewe utaona maendeleo ya mtoto ukiwa nyumbani akifunga shule, au unaweza kutafuta muda kuja kuangalia jinsi anavyosoma. Mimi naitwa Cornelius Mtambo, ni mmoja wapo wa viongozi wa hii shule. Lengo ni nini? Ni kuinua taaluma. Kuinua taaluma maana yake nini? Kumsaidia mtoto apate elimu ili anakoelekea huko awe na kitu. Maana kwenda chuo chochote lazima kuwe na msingi, uwe na kitu ulichopata. Ukiwa na msingi mzuri huwezi kushindwa. Na tuwezi kusema kuwa eti utakuwa na akili chuoni. Hakuna akili, inaanzia chini huku. Ndio maana sisi tumebobea sana kuwafundisha wanafunzi, yaani wawe na uelewa mkubwa, elimu ya kujitegemea hata kikua. Tuna mambo mengi sana hapa shuleni, hata kwenye michezo tuko vizuri, stadi za kazi tunawafundisha watoto, yaani kila kitu. Na ndio maana mimi naweza kukualika mzazi unayenitazama kuwa siku moja tafuta muda uje uhudhurie graduation yoyote inayokuwa maeneo ya shule yetu, haijalishi ni ya msingi wala sekondari. Wewe njoo, utafurahia wewe mwenyewe na utaamini kuwa kwa kweli mtoto hapati elimu tu ya darasani, ila anapata pia elimu ambayo itamsaidia mbeleni akikua. Na watoto wao wanaonyesha vipaji mbalimbali. Na upande wa ada, ni ada ambayo ni ya kawaida sana, ambayo huwezi kushindwa kulipa. Na bahati nzuri sisi tunalipa awamu 4, ambayo inamwezesha mzazi unafuu wa kulipa.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Alfred Landa, mwalimu wa taaluma wa shule ya awali na msingi St. Mary's Mbeya Forest. Mimi ni mwalimu wa taaluma kama nilivyojitambulisha, na nasimamia taaluma ambayo ndo msingi mkuu wa shule. Kwa mwaka huu kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha salama, na tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutupatia wanafunzi. Leo wanafunzi wanaripoti, wanafunzi wa bweni, na tumejipanga tuendelee kuwapokea na kuwakaribisha katika mazingira ya shule, kwa sababu wamekaa nyumbani kwa muda sasa, wanatakiwa tuwakaribishe tena shuleni na hivi waendelee kujiongea maono yao katika elimu. Kwa kweli tumejipanga kufanya vizuri zaidi mwaka huu. Kwa hiyo kwa upande wa ofisi yangu nina madarasa mawili ya mitihani, darasa la 4 na darasa la 7. Kama kawaida yetu kufanya vizuri mwaka huu, Tutafanya vizuri zaidi kwa sababu tumejipanga na tupo vizuri. Walimu wapo wenye uwezo na ni mahiri, lakini pia vitendea kazi tumejipanga vizuri. Kwa hiyo natoa rai kwa wazazi ambao wana watoto na wangependa kujiunga na shule yetu, nawakaribisha sana waweze kuleta watoto wao ili tuweze kutoa huduma kama watakavyohitaji.
Hello? Ndio. Salama salama. Kwa majina naitwa Mwalimu Spider Ephraim Mwansasu, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi St. Mary's. Awali ya yote, kwa kweli tunamshukuru Mungu wetu ambaye yeye ndio ametuwezesha kufikia na kuingia mwaka wa 2021. Kwa kweli ni mwaka ambao kwa kweli tumejipanga vizuri, na ninachomshukuru Mungu sana ni kwamba karibu walimu wote walikuwa nao mwaka jana wamerudi, na tunaamini kwamba unapokuwa na timu ya walimu ambao ni wale wale, utakuta kwamba ufundishaji unakuwa mzuri, kwa sababu ni walimu wale ambao watoto wamewazoea na ni walimu ambao wanajua watoto waliishia wapi na natakiwa waendelee wapi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunataka kwamba watoto wetu waendelee kuwa wanafunzi wetu ili tuwafundishe kile ambacho tumewaandalia. Na kwa kweli sisi kama upande wa utawala kweli tumejiandaa vya kutosha kwamba mwalimu kile atakachokihitaji kwa ajili ya kufundisha au kufundishia atavipata bila shida yoyote. Kwa hiyo tunaendelea kuwaasa na kuwashauri wazazi kwamba St. Mary's bado ni shule nzuri, mahali ambapo watoto wao watapata elimu ambayo ni elimu bora, sio bora elimu.
My name is Elisante Moses.
Sorry?
My name is Elisante Moses.
Elisante Moses. Yes, telling us about you are coming back St. Mary's. How's your journey?
Fine.
That's fine.
Yes.
Yes, when you were at home, what did you miss at St. Mary's?
St. Mary's. I miss the teachers. The way they teach.
You miss the teacher. Mm-hmm. How's the life of St. Mary's?
Nice. But I've never been in boarding.
Yeah. Ah, so this is your first time.
Yes.
Yeah, so I think you can get, you have friends who stay here.
Yes.
Okay. Which class are you now?
Grade 7.
Grade 7. Okay, good. This is new year and your examination here, right?
Yes.
So how is your preparations?
Preparations. When I was at home, I used to study, but sometimes I went to play with my friends. And sometimes I watch TV like for 1 hour, studying 3 hours, and playing like 4 hours.
Mm-hmm. Okay.
Football.
What is your expectation in your final exams?
Expectation.
Mm.
I want to get only A's, not B's or C's.
Okay. What can you tell your friends who are not coming here?
They better come because this school is the best.
Okay. Fine.
I miss the teachers, the way they teach.
You miss the teacher. Mm-hmm.
Preparations. When I was at home, I used to study, but sometimes I went to play with my friends. And sometimes I watch TV like for 1 hour, studying 3 hours, and playing like 4 hours.
Mm-hmm.
I want to get only A's, not B's. Because this school is the best.
My name is Samia. Last year I was in grade 5, but now I'm in grade 6.
Mm-hmm.
I will work hard. I will not let them to be sad because of my results.
My name is Eric Yesaya Mfugila in grade 7. When I was at home, I missed the St. Mary's because it's the better school, and I wish to pass my national exams, but not getting B and C. I only wish to get only A's, and I respect my school Is better than any school.
My name is Precious Bahatisanga and I'm in grade 7. I miss the teachers, I miss the classes and the studies which